Wameruzukiwa watoto wa kiume wawili na watoto wa kike wanne, lakini kwa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watoto wa kiume kama wale hawakuweza kuishi. Mwenyezi Mungu akawakhtari, naye ni Qasim pamoja na Abdullah. Ikawa Sayyida Khadija amebakia na wasichana peke yake anaowalelea, kina Ummu Kulthum na kina Zainab na kina Fatima na Ruqayya. Hawa walileleka katika nyumba ya Sayyida Khadija radhiyallahu anha. Na Sayyida Khadija, kama tulivyotangulia katika darasa lililopita, alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, bali akiandika watu kazi, mameneja, akiwatuma kwenda Sham, akiwatuma kwenda Yaman. Lakini baada ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliamua maisha yake ampe Mtume sallallahu alaihi wasallam kimapenzi, ampe Mtume sallallahu alaihi wasallam kulelea watu na kulelea watoto si jambo dogo. Lakini pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu alimuonja kwa kumuondolea watoto wa kiume, ikawa Sayyida Khadija analelea watoto wa kike peke yake. Vile vile Mwenyezi Mungu akafungua milango, nyumba kama hii ikapokea watoto wa kiume na wakaleleka katika mikono ya Sayyida Khadija na malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto wa kwanza ni Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib alizaliwa na yeye yuko katika nyumba ya ammi yake Mtume ambaye kwamba ni Abu Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka yeye nyumbani akaenda mpaka kwa ammi yake alipoona ni nyumba ina watoto wingi, hali ya maisha ni ngumu. Na yeye Mtume alipokufa babu yake alilelewa katika nyumba kama ile, akataka kurudisha uzuri, akamwambia ammi yake, na mimi namuomba unipatie huyu Ali nimlelee ndani ya nyumba yangu. Sayyidina Ali akatukuliwa akaenda akalelewa na Sayyidatu Ahli aljanna, naye ni Khadija radhiallahu anha. Na Sayyidina Ali akaleleka baina ya watu wakubwa kama hawa. Sayyidatina Khadija ni wa peponi, Mtume ni wa peponi. Bila shaka al-Imam Ali alivyokulia na ushujaa na ukarimu na ilmu na malezi makubwa, ilikuwa ni natija ya nyumba kubwa ya Sayyida Khadija radhiallahu anha pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile nyumba kama hii ikamlelea mtoto mwingine Zubair ibn al-Awam. Huyu Zubair ibn al-Awam ni mtoto wa ndugu yake Sayyidatina Khadija. Huyu al-Awam ni ndugu yake Sayyidatina Khadija. Huyu alifiliwa na babake. Alipofiliwa na babake, Sayyidatina Khadija akaenda kwa mamake na kumwomba, nipatie mtoto kama huyu nimlelee ndani ya nyumba yangu. Ikawa ni mtoto wa pili wa kiume atakayelelewa katika nyumba ya mabwana wakubwa hawa, naye ni Sayyida Khadija radhiyallahu anha pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zubair ibn al-Awam akawa ni sahaba mkubwa, akapata umri na mengi aliyafanya katika maisha. Vile vile nyumba kama hii ikamlelea Zaid ibn al-Harith. Zaid ibn Haritha huyu alikuwa ni kijakazi, asili yake alikuwa ni mtoto huru, yuishi na baba, yuishi na mama, yuishi na ammi yake. Wanatareki wakakhtalifiana, wengine wasema ule mji wao ulikuja ukavamiwa na huyu mtoto akachukuliwa nyara. Wengine wasema la, huyu mtoto alikuwa yuwateza akaibiwa na watu. Kwa hali zozote zile mbili, huyu Zaid ibn al-Haritha akachukuliwa akaenda akauzwa kwenye soko. Alipouzwa kwenye soko, mtoto kama huyu akanunuliwa na familia ya As-Sayyida Khadija radhiallahu anha. Alivyonunuliwa na familia ya Sayyida Khadija, huyu akamtukua huyu mtoto akampelekea Sayyidatina Khadija, akamwambia huyu ni zawadi nimekuletea ndani ya nyumba yako. Na Sayyida Khadija radhiallahu anha akafurahi, akampokea Zaid ibn Haritha, na ilikuwa amenunuliwa na Hakim ibn Hizam ibn Khuwailid, yani ni makazans yeye na Sayyidatina Khadija. Sayyidatina Khadija akampokea Zaid ibn al-Haritha, na yeye akiwa ni mtumwa.
Pale pale na yeye kwa furaha yake akampatia zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutaona Zaid aliishi kwa wazazi wake, akaenda kwenye mikono ya watu waliokuwa ni wabaya, wakaenda wakamuuza kwenye soko, akanunuliwa na kazan wa Sayyidatina Khadija, na huyu naye akampa zawadi Sayyidatina Khadija, na Sayyidatina Khadija naye akamtukua akampa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto kama huyu akaleleka kwa hali kubwa sana, akampenda Mtume, akampenda Sayyidatina Khadija, akawa mwaminifu, akawa mkweli, mpaka ikawa ammi yake pamoja na babake wakimtafuta, wakizunguka katika miji wakiulizia mtoto kama huyu, wakawa mpaka huandika mashairi ya kumtafuta. Ndio njia ya zamani walikuwa wakitumia, kama vile sasa maredio. Zamani wakiandika mashairi, yale mashairi yakizunguka, watu wakipenda kuhifadhi mashairi, akifahamu hapa kuna ujumbe umetiwa ndani yake. Mpaka wakapata habari ya kuwa mtoto wenu ameuzwa Makka. Akatoka ami yake na babake, wakaenda mpaka Makka kumtafuta, wakiulizia wakaambiwa mtoto kama huyu yuko katika nyumba ya Muhammad. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatumilizwa. Wakaenda kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakagonga. Kitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakaribisha, wakamwambia tumekuja kumtafuta mtoto wetu na tumeambiwa yuko kwako. Nani huyo? Zaid ibn Haritha. Wakamwambia naam, huyu mtoto yuko kwangu. Akamwambia tumekuja na mali mengi, kwa hiyo chukua mali yote haya utupatie mtoto wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mahaba aliyokuwa nayo kwa Zaid bin Haritha akamwambia mimi siwezi kuwapatia mtoto huyu kwa kunipatia mali, lakini mimi nitamleta hapa mtoto munikubalie. Akamwambia naam, tuambie. Akija hapa tutamcheguza, kama wawataka wazazi wako nenda na kupa ruhusa, na kama wanitaka mimi, na mimi sitawapa mtoto kama huyu. Angalia maneno makubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyazungumza. Bila shaka mtoto kama huyu ameleleka, ameonekana uaminifu wake, ameonekana bidii yake, ameonekana ukweli wake, ameonekana utamu wake, mpaka mtu ambaye kwamba hakumzaa hataki kumtoa ndani ya nyumba yake. Tofauti na watoto wa leo. Watoto wa leo, baba ikiwa shule imefungwa au madrasa imefungwa, huwa ni mtihani, hamtaki kama ule mtoto kwa makero ya nyumba anapoingia. Mwizi, mrongo, ugomvi, hatumiki, halekezwi, jeuri. Hii ndio ni hali. Lakini angalia mtoto kama huyu alivyopendekeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwita Zaid ibn Haritha akamwambia, wawajua hawa? Akamwambia naam. Ni nani? Akamwambia huyu ni babangu na huyu ni ammi yangu. Wakasalimiana, wakajua na hali. Kisha mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Zaid, huyu ni baba na huyu ni ammi, wamekuja wakutaka, ikiwa umewachagua wao na kupa ruhusa, nenda nao, hawa ni wazazi wako na familia yako, na ikiwa wanitaka mimi, basi pia unayo nafasi hiyo ya kunichagua mimi. Je, wamtaka nani? Zaid ibn Haritha akiwaangalia wazazi ni familia, akimwangalia Mtume ni tabia. Akasema, wallahi sijaona katika nyumba kama hii isipokuwa ni wema. Kwa hiyo mimi nakuchagua wewe Muhammad, nitabakia na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi. Mwida babake akainua sauti akamwambia, ya Zaid mwanangu, wachagua utumwa wawacha kuwa huru. Sisi tumekuja kukukomboa uishi katika maisha ya uhuru. Zaid bin Haritha akawajibu akamwambia, la, mimi hapa naishi katika maisha mazuri kushinda ule uhuru ambao kwamba watu wengine wako nao. Mimi si mtumwa hapa, mimi naishi katika sharaf na karam katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwa furaha ya majibu haya kutoka kwa kijana kama huyu akamshika, akamuinua, akaenda naye mpaka kwenye Alkaaba, akamtundika kwenye Alkaaba, akainua sauti akasema, ya maashara Quraish, kuanzia leo Zaid ibn Haritha ni mtoto wangu, yuanirithi na mimi nitamrithi. Angalia sharaf. Hakustahamili Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa yuwampenda na huyu mtoto kumchegua, mpaka akamfanyia adaptation, ilikuwa bado haijaharamishwa atabanni, mtoto wa mtu ukamfanya ni mtoto wako.
Hilo lilikuwa lafaa, kisha sheria ikakataza, ud'uuhum liabaihim, kila mtoto atakikaniwa aitwe kwa jina la mzazi wake. Kuanzia siku hiyo akabadilishwa jina akaitwa Zaid ibn Muhammad, kaondolewa jina la baba. Mtume kuchukua maamuzi kama haya, bila ya shaka mtoto huyu alikuwa ni mwema, bali sio kumfanya tu mtoto, akatangaza ya kuwa mimi nikifariki yeye atanirithi, na yeye akifariki mimi nitamrithi. Ni maqam na daraja aina gani? Pale wazee wakaona wamekosa njia, wakaridhika na hukumu kama hiyo, wakarudi zao, na Zaid ibn Haritha akaendelea katika maisha kama hayo. Huyu ni mtoto wa tatu wa kiume aloleleka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto mwingine ni Maisara. Maisara huyu alikuwa ni mfanyakazi kwa Sayidah Khadija radhiallahu anha, mwaminifu, mkweli, mpaka alikuwa akitumwa kuangalia biashara zake, na ndio aloshikana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye safari, na ndio aloleta habari za ukweli, hakubeba chuki na uhasidi ndani ya moyo wake. Manake mtu mwingine akimwona mwingine yuwafaulu na amekuja kwenye biashara, mwida tu fitna zimeanza, chuki zimeanza, ukweli wafinikwa, yule mtu huyo yuatiliwa fitna, aondolewe kwenye kazi aliyokuwa ameipata. Lakini Maisara alikuwa ni mwaminifu. Alipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam ukweli wake, bidii yake, alipeleka habari kamili bila ya kukhini. Wangapi leo wakosa kazi zao kwa fitna na urongo wa yule ambaye kwamba alotumwa akapeleka habari makosa, basi tu kwa sababu anachuki naye au uhasidi naye, amkoseshe haki zake. Maisara akawa ameleleka katika nyumba kubwa kama hii. Hawa ni watoto ambao kwamba kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam walifariki watoto wake, lakini Mwenyezi Mungu alimletea tena wengine, mtoto wa ammi yake, mtoto wa ndugu yake Sayyidatina Khadija, mtumwa ambaye kwamba ni Zaid, na huyu kijana ambaye kwamba ni Maisara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi pamoja na Sayyida Khadija kwa maisha mazuri, maisha ya kupendana, maisha ya furaha, maisha ya kutungana mpaka